Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Umepokeaje ulivyokaribishwa hapa kufuturu?
Tutapata futari kwa pamoja, si jambo dogo hilo.
Nimepokea vizuri kwa sababu mtu mpaka kufikiria akakupa mwaliko kuja kufutari ni jambo kubwa sana, sio?
Na huyu alojaliwa kutukusanya hapa, yafaa kumwombea Mungu, yani Mwenyezi Mungu amzidishie baraka.
Kwa hiyo kajua kama fulani yupo. Nashukuru nimepokea vizuri na nimekuja leo hapa tena, sikupata mwaliko mmoja, nimepata kadi tatu nimeletewa.
Watukufu wa Islam, na hii ni ibra.
Maana nina kama nina mwanangu na ndugu yangu.
Ukiona wewe unafutarishwa, na wewe wafutarishe watu.
Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah. Namshukuru sana Chief Kiumbe kwa kutufutarisha, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie pale palipopungua amwongezee inshallah.
Wewe ukikirimiwa na wewe wakirimu wengine, kwa sababu kufuturisha watu thawabu zake ni
Lakini unafunga mama?
Kufunga ni muhimu.
nyingi.
Kufunga kwangu ni faradhi, si ni katika nguzo zetu za Waislamu, nguzo tano nafunga imo.
Katika hadithi aliyoitaja Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, anasema man aftara fihi saiman, mwenye kumfuturisha mfungaji katika mwezi wa Ramadhani,
Kwa hiyo mimi kufunga muhimu, nafunga, ila sipendi kujifaharisha kusema kama unafunga, lakini nafunga.
Una ile bendi yako, mkurugenzi wa Ogopa Kopa.
kana lahu itqu raqaba, anaandikiwa thawabu za kumwacha huru mtumwa, wa maghfiratan lidhunubi,
Vipi, mbona kama ipo kimya au kuna nyimbo mpya au mmefanya nini?
Hatupo kimya, ni Ramadhani tu ndio maana tupo kimya, lakini sasa hivi show nyingi unajua tunafanya nje ya Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam show mwisho saa 6 tumekuwa tunapata hasara, hatupati faida.
na anasamehewa madhambi yake mtu huyo. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yuftiru bihi saim, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sio sote tunaweza kukipata hicho cha kumfuturisha mfungaji.
Kwa hiyo huwa tunasubiria tunakodiwa nje ya mji, mikoani, wapi ndio tunafanya show sana, ila tutafanya show maalum maalum tutakuwa tunazifanya hapa Dar es Salaam.
Vipi hizi thawabu tutazipata? Akasema, naam, yuti llahu hadha thawab liman yuftiru saiman ala madhaqati labanin au tamratin au sharbata ma.
Maana baada ya kuftari, baada ya Idi, mimi nitakuwa na show yangu ya miaka 30 ya tangu nianze kuimba. Kwa hiyo Ogopa Kopa wataperform vizuri na bendi yangu ya zamani ya Culture na TOT na wasanii wengine mbalimbali wa Bongo Flava wataperform.
Mwenyezi Mungu anampa thawabu hizi mwenye kumfuturisha mfungaji ala madhaqati labani, kwa kumwonjesha tu maziwa au tamra au tende moja au sharbata ma au maji ya kunywa.
Kwa hiyo sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya tamasha hilo, lakini sasa hivi tumeacha yote kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Toto ulishama?
Sasa wewe maziwa hukupata, tende hukupata, hata maji ya kunywa hujapata, umpe mtu aliyefunga.
Sijahama TOT bado. TOT ni ajira yangu muhimu ambayo ndio ilionitoa Zanzibar kuja hapa, ila TOT tunafanya kazi maalum, kwa hiyo tuna shughuli zetu maalum za nje na kwa tunafanya.
Thawabu juu ya thawabu, kufuturisha watu si jambo dogo hilo.
Watu wanasema toka mzee Yusufu ameacha mziki lakini hakuna upinzani ule kama zamani.
Unaweza kusamehewa madhambi yako wewe shekhe.
Unasemaje hilo? Toka mzee Yusufu ameacha mziki, wanasema upinzani ule mwamko wa taarabu umepungua.
Watu wengine wanajua kama una madhambi mengi, pengine basi siku ya Kiyama wanakuona unaingia peponi, wengine wanashangaa,
Wewe unazungumziaje hilo?
Hapana, tangu huyo mzee Yusuf hajaacha taarabu na mziki ulikuwa ushaanza kuonekana kama kidogo hali imekuwa kama sio nzuri, na hiyo yote kwa sababu tumechangia sisi wenyewe wasanii wa taarabu na watu wa mziki wa dansa, tunaupiga mziki wetu kwenye biashara ya kiingilio bia.
huyu mbona anaingia peponi? Ala, wewe hujui alifuturisha watu huyu. Usije ukashangaa jirani yako unamwona anaingia peponi, unashangaa huyu anakwenda peponi kufanya nini tena?
Kwa hiyo mziki umeshuka hadhi, ila kuna watu hatujashuka hadhi, watu wamejishusha wenyewe na mziki haujashuka kwa sababu mziki bado unapendwa.
Fanya mambo makubwa, pengine wewe huyajui tu. Kuna mambo unaweza kuyafanya shekhe, yanafuta futa madhambi mara moja.
Kwa hiyo sio kuacha kwa mzee kwa mziki ndio umeshuka, sio kweli.
Hasa hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu
Unazungumziaje swala la mzee Yusufu kuamua kuacha muziki? Unazungumzia vipi hilo?
Ni vizuri, kila mtu na maamuzi yake, yale ni maamuzi yake binafsi, kila mtu ananilia na maamuzi yake, na maamuzi yenyewe sio maamuzi mabaya.
ma taqaddama min dhanbi. Mtu mwenye kufunga Ramadhani imanan, hali ya kuwa ana imani kwa Mwenyezi Mungu, wahtisaban, na ana matarajio ya kulipwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi,
Kaacha mziki kwa maamuzi mazuri ya kumshiriki Mwenyezi Mungu zaidi kuliko mziki. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Wewe unategemea kuacha lini mziki au huna mpango wa kustaafu mziki?
anasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia.
Kuacha mziki huwezi kusema kama mimi leo naacha mziki, utakuja kusema uongo.
Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu yote. Watukufu wa Islam, kama ndugu yangu MC alivyotangaza hapa.
Itafika tu wakati mtakuwa hamnioni, basi utakuwa unajua Khadija kishaacha mziki.